Uko fresh?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Mazuri kama unavyoona.
Bana, hamasa za Simba Sports tayari zimeshaanza. Kigoma kimerindima maeneo tofauti tofauti ya viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kipi cha tofauti ambacho kipo kwenye hamasa hii dhidi ya Jwaneng Galaxy na hamasa zilizopita nyuma?
Tofauti kama unaona Dr. Mo anacheza. Degree holder. Nacheza. Hii ndio tofauti ya sisi na wao. Sisi ndio wajuzi na wabunifu wa haya mashindano na namna ya kwenda kufanya wiki ya hamasa ya CAF Champions League. Kila tunalofanya sisi, wao ndio wana copy na kupaste, wanaiga. Tunataka tuwaoneshe namna ya kujaza uwanja. Sisi ndio zetu hizo. Unaelewa zuri? Simba tumeanza leo hamasa, zimebakia siku kama mbili kuelekea mchezo, lakini uwanja utajaa. Tulikuwa tuna muda wa kutosha hapa kuanza hamasa kutokana na ratiba ambavyo ilikuwa very fixed. Kwa binafsi nakwambia sisi mwenye vinasaba na Simba, manake mshabiki, mwanachama, mkereketo, huwezi kuwa Simba ukabaki Jumamosi nyumbani, wewe ni muongo. Wana Simba wote tutajuana Jumamosi kwa Benjamin Mkapa. Kama kweli wewe ni mwana Simba, njoo Benjamin Mkapa, uinge, uipe nguvu, uitie support timu yako iweze kuondoka na alama tatu zitakazokuwezesha kuvuka kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League. Kama Jumamosi huji, wewe sio mwana Simba.
Dr. Mo, swala lililopo ni Simba Sports kupita hatua hii ya makundi kwenda robo finali. Haimwangalii mtu yoyote. Haikutishi kusikia kwamba wapinzani wenu tayari wapo hapa Wydad wamekuja kumulika rada kwa Simba Sports?
Sisi wangekuja wa Morocco wote, Raja angekuja Casablanca, Wydad angekuja, FAR Rabat na wengineo wote wangekuja Benjamin Mkapa kuja kusaidiana mbinu, mpaka walimu wakashirikiana pamoja na Uto Pax, Utopolo na washirika wake wote waje, lakini kwa Mkapa nothing can stop us kwenda kwenye group stage, kwenye robo finali ya CAF Champions League. Hakuna kutuzuia baba. Huu ni moto, na yeyote atakayeweka mguu wake au mkono wake, tunakemea mabaya, tunakemea mapepo, subiani, makata, jini makata, wasitusogelee kwa uwezo wa Mungu, na hata shindwa vibaya na wataferi. Na sisi hao innocent people tutaenda kwenye nchi ya ahadi ya robo finali na hakuna kutuzuia. Tumeshadili na hao watu vizuri perpendicular, na ukitaka kujua hilo njoo Jumamosi. Tunajua hapo wamepokea, wamewapa hoteli, wameongezea na majini wanaotumia wamewapa, lakini mwisho wa siku hakuna atakayotufika sisi wana wa Mungu, wana wa Israeli, kizazi ambacho tumebarikiwa, kizazi ambacho tumekombolewa na Mungu, pale Benjamin William Mkapa saa 1 tarehe 2 mwezi wa
Haikupi wasiwasi wowote Jwaneng Galaxy mshacheza naye katika dimba la Benjamin Mkapa, na kibaya zaidi ni aliwaacha vibaya Simba Sports. Vipi safari hii unajiona vipi Simba Sports?
ni vita ya kisasi. Ukiingia official Mohamed_TZ pale Instagram nimeandika hii ni vita ya kisasi. Tunajua ambacho alichokifanya mwaka 2020 kutuzuia kuingia kwenye makundi, tuliumia vibaya. Yale machungu bado tunayo, yale maumivu bado hayajapona. Ndio maana ni vita ya kisasi. Watu waachie mai wetu, tumpige kama ngoma pale Benjamin kwa Mkapa, na mamlaka tuliopewa ya kukanyaga nge na nyoka, hakuna atakayetoka salama Benjamin William Mkapa. Kikubwa, kata tiketi yako ya shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Njoo Benjamin Mkapa uenjoy burudani. Kiwanja kimoja pekee cha burudani ambacho kipo wiki hii Tanzania na ukanda wa CECAFA ni Benjamin Mkapa Rupasa.
Wao wameenda Misri ni kama wameenda kutalii tu, tayari walishatinga hatua ya robo finali. Haikuumizi wala haikupi pressure ya aina yoyote.
Wao wametinga mara ya kwanza tangu kuanzishwa klabu yao. Klabu yao ina miaka 89 plus. Sisi hii ni awamu yetu zaidi ya 5 tunaingia. Kwa utamu wa ndoa huwezi kumsimulia asiyekuwa na mke. Sisi ndio tunajua utamu wa bao 5 za CAF Champions League robo finali qualifier. Kwa hawa watoto hawatupi pressure. Hizi ndio shughuli zetu, na wao wana pressure, ndio maana akazimia. Majini yamewatawala mpaka wakazimia kwenye viti. Hizo ni pressure.
Safari hii inaelekea Chamazi, mechi dhidi ya TRA, michuano ni Azam Sports Federation Cup. Hii ni sehemu ya kuongeza morali kwenye timu kwa mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Yale ni mazoezi na Mwalimu Benchika ndo ameitaka hii mechi. Kuna vitu ameviseti kwa wachezaji, ameviingiza. Anataka kuona kama wachezaji wake tactically au kimfumo wameweza kuvidigest na kuvitohoa ndani ya uwanja dakika 90. Hivyo basi anataka aende pale Chamazi akaone yale maelekezo ambayo amempa Fabrice Fabulous, Segi Busquets Rwamba Ngoma. Je, Amequalify kwa kiasi gani. Anataka aone Trotas Creator, Chota, Xavi, Iniesta, Luka, Modric, Chama, yale maelekezo alompa kwenye dimba la kati na juu kidogo ameyafanyia kazi kwa asilimia ngapi? Mechi ya leo itampa projection na taswira kuelekea siku ya Jumamosi kwamba yaliyomo yamo. Ndio maana Mwalimu Benchika akasema uongozi niitieni mechi hii ya FA hiyo ni sehemu ya hamasa kuelekea CAF Champions League siku ya Jumamosi. Na sisi hao mdogo mdogo tupo Mbagala hapa tunaelekea Chamazi kuiliona chama letu Soka Bologono. Hili ni Soka Bologono plus Soka Benchika plus Soka Alihaji plus Soka Bra. Tukutane Jumapili saa 1. Ladies and gentlemen, nikiripoti kutoka hapa Mbagala ni mimi DR.MOHAMED Hamisi, msemaji wa Simba VIPA. Tukutane Chamazi.